Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Dr. Reginald Mengi amesema hayo wakati wa ufungaji wa mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara nchini TNBC lililofanyika chini ya wenyekiti wa Rais Kikwete. Dr. Mengi amesema katika kipindi hicho cha miaka 10 wameshirikishwa ipasavyo na serikali katika nyanja mbalimbali ikiwemo utungaji wa sera pamoja na sheria ambazo zimekuwa chachu ya sekta hiyo kukua nchini.
Mheshimiwa Rais, umefanya mengi katika nchi yetu, lakini sio kila mmoja ataona, lakini wale ambao wanapenda kuona watayaona, na sio kila mmoja mwenye masikio atayasikia mambo uliyofanya, kwa sababu hataki kusikia. Sisi hapa, Mheshimiwa Rais, tuna macho na tumeona uliofanya, tuna masikio na tumesikia uliofanya. Ningependa kwa niaba yangu, kwa niaba ya wenzangu, tupongeze sana.
Naye katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema katika mkutano huo wamejadili kwa kina kuhusiana na mazingira ya biashara yaliyopo hapa nchini sambamba na nini kifanyike ili sekta ya utalii iweze kusaidia zaidi katika kuongeza pato la taifa.
Kwamba utalii ni sekta ambayo inaingiza fedha za kigeni kuliko sekta nyingine yoyote, na ina nafasi kubwa sana katika kukuza uchumi, katika kutoa ajira kwa Watanzania, na kwa hiyo limeonekana ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nalo tulilizungumza sana leo, na kulikuwa na kamati ambayo iliteuliwa tangu mkutano wa 7, imefanya kazi yake vizuri sana ya maeneo yote yanayotakiwa kushughulikiwa ili utalii wetu ukue, na wametoa taarifa kwenye kikao hiki, tumeijadili na tumeelewana cha kufanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Geoffrey Simbeye amesema katika mkutano huo moja kati ya mambo ambayo yamejadili na atasaidia sekta binafsi kukua zaidi ni serikali kupitia upya baadhi ya kodi ambazo zimekuwa kero kwa wafanyabiashara.
Lingine ambalo tumeliongelea sana ni masuala ya skills, masuala ya ujuzi. Tunaona kwamba soko letu la ndani hili la soko la ajira halikidhi matakwa ya vijana kama milioni 1 ambao wanakuja kwenye soko la ajira kila mwaka. Lakini pia kuna issue iliibuka sana kwamba hivi mfanyabiashara unamzuiaje kuleta kuajiri wafanyakazi wa nje, kwa sababu kuna sheria inamzuia kufanya hivyo kwamba ukimwajiri mtu kwa miaka 5 unabidi umuondoe. Lakini zile ujuzi tunaotaka ndani ya nchi haupo. Kwa hiyo swala hili lilichukua muda mrefu sana kuliongelea kwamba nini tutakavyoweza kukuza ujuzi wa vijana wetu hapa Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.